Mwingine ni yule yule mshikaji wako Alizo Special mwenye anatuletea vipindi vyetu vya kila siku hano kwa hano. Hivyo basi cha kubasa ahowiri cheza. Hivyo basi leo mtaani kwetu tumemtembelea mshikaji wetu mwanetu, huyu si mwingine ni Ali the Hero. Hivyo basi anaweza kutuelekeza ama kutuambia mbili tatu, kwa nini uko hapa na vijana wake, vijana hawa wanafanya nini? Wacha tusikie kutoka kwake na aweze kutuambia Ali the Hero kwa nini ako hapa na anajishughulisha na nini yeye kama yeye. Karibu sana mzee wangu.
Yeah. Thank you, thank you, thank you. Okay. So kwa majina naitwa Almasi Gerard, but kwa jina la sana natumia kama Ali the Hero, watu wananijua. Ya, I'm a dancer choreographer, bado ni mwalimu pia wa dance nafunza. So as kama unaona hapa tulipo, so leo tuko na graduation ya cohort 3. So hii ni ya tatu, tulikuwa na ya kwanza, ya pili, ya tatu. So ya leo tuko hapa tunafanya graduation na watoto. Yeah, so as kama umeona ni Cheza Cheza, leo tumevalia Cheza Cheza. So tumeweka is a organization from Nairobi. So tuko hapa. So tuko na support watoto wale wako na talent mtaani ya kuweza kujifunza mengi, si dance peke yake, pia kuna mafunzo ndani yake ya kwa sababu lazima mtoto aweze maybe like kama mental health kwake inaweza kuja kumsaidia zaidi sana aweze kujifunza vitu vingi sana kabisa kabisa.
E bwana, kama ulivyomsikia Ali the Hero, so ina maana anakuambia kwamba mazoezi ni afya kwa binadamu. So ni moja ya talent ambao anasababisha vijana anakuwa nao hapa. Yeye ni mwalimu kama mwalimu wa mchezo wa dancers, vile vile anawafunza vitu vingi sana. So anatuambia kwamba ako hapa kwa sababu ya vijana ambao anawakuza kutoka chini, kupandisha talanta za vijana kuhusu dancers. Na Hano kwa Hano Media vile vile tunashughulika na hiyo kuwatembelea wale vijana ambao wako na talanta mahali popote walipo. Hivyo basi tunaona amevaa t-shirt imeitwa kwamba ile Cheza Cheza. Cheza Cheza ndo crew yenye ambao imemdhamini huyu kama mwalimu vile vile na timu yake. So na hii Cheza Cheza ni squad ambayo ni kampuni ambayo iko mjini Nairobi, Kenya. So sisi sasa hivi tuko Turkana County. Wacha bado tuweze kuwa na Ali the Hero aweze kutuambia mbili tatu kuhusu safari hii ambao anatuambia kwamba inasemekana iko. Wacha tusikie kutoka kwake na safari hiyo wanaelekea wapi na wanaenda lini.
Yeah, okay. So Cheza Cheza ni kampuni kubwa zaidi mjini Nairobi, pia amefanya partnership hapa Kakuma, kukutana na Faulu basi na pia na Kohia. So walifanya partnership hapa na Kakuma pia kwa Kakuma Refugee Camp. Yeah, so tumejaribu kufanya vitu mingi zaidi sana. So kwa zile class ambazo tulikuwa tunafanya kuanzia class cohort 1, cohort 2, cohort 3. So tulijaribu kulikuwa na watoto 30 30 kila class each. So tulijaribu kuangalia pia tulijaribu kuendeleza talent za watoto.
So kwa hiyo darasa lako hadi sasa lina watoto wangapi?
Kwa haraka haraka Madancers 60 60 60 120 ndio kwa 160.
Madancers.
Okay, sababu mpaka ni kwa sababu kuna idadi zinapungua, si wote watakuwa 60, kuna muda wako 20 some, kwa sababu ambao wanaanzaga sio ambao wanamalizaga muda mwingine, kwa sababu kuna situation ambayo inafika, kuna wengine wamesafiri kidogo, wametoka.
Kwa hiyo Kwa hiyo unahitaji kuniambia kwamba uko na madarasa tofauti tofauti, sio sehemu moja, sio?
Ya, si sehemu moja. Tulianza kwa sababu tulianza Kakuma 2, then tukafuata Kakuma, tulikuwa tunaanza Kakuma 3 na Kakuma 2, then tukaenda Hong Kong na Kakuma 1, then the last one tumemalizia ilikuwa ni Gambela na pia Clinic 6. So na pia hapo pia pote tukafanya selection ya hizo class zote, tukatoa timu ambayo inaitwa All Star Kakuma. So na hapo tunatarajia kundo kusafiri kesho kwenda competition Nairobi. Pia ni Nairobi tunaenda kucheza na class bado za Cheza Cheza kama zenye ziko hapa Kakuma. So tumeunda timu ya All Star inakushindana na wale wanafunzi wa Nairobi na from Uganda pia watatoka, kwa sababu na Uganda pia iko kampuni pia inafanya huko na Cheza Cheza yenyewe inaitwa Bidibidi. Yeah, so tutakuwa wote, I think itakuwa date 8, date 8 tutakuwa na competition hapo.
Okay, The Hero, labda kwa kuuliza haraka haraka, connection ambao mlipata na Cheza Cheza kutoka Turkana County Kakuma hadi to Nairobi, hii connection mlipata pata vipi hadi mka join na wao hadi sasa kesho mnaelekea mnawafuata huko walipo Nairobi?
Ya, kikubwa zaidi sana ningesema kwamba kila kitu ni juhudi ya kitu fulani ambacho ukiwa unafanya, na isitoshe mimi kwanza naweza sema kwanza connection yangu nilipata endapo pale Faulu ilipoanza kutafuta mwalimu.
Wapi Faulu?
Faulu, ya.
Faulu wanajihusisha na nini?
Faulu ni bado anahusisha na mambo na arts, kutana na mambo na arts, mambo na kids, watoto. Pia kuna mambo mengi wanafanya pia bado na nyinyi ni kuwezesha na deal na watoto na kids art hizo.
E bwana, kama alivyokuambia mwalimu ama director ambaye wa dancers Wa crew inaitwa crew gani timu yenu?
So mimi nasema ni Cheza Cheza.
Yo, si Cheza Cheza. Cheza Cheza ambayo iko Turkana County Kakuma, mjini Kakuma, so imejoin na Cheza Cheza wenye wako Nairobi, na hivi sasa kesho wanaelekea huko kwenda kujoin pamoja na kufanya competition. Sio Kenya peke yake, Kenya, Tanzania, Uganda, wote watakuwa pale. Hivyo basi kuwa na mimi hadi tunapofika kamati, twende class ndani tukajishuhudia wanafunzi wawili watatu na mwalimu wao akituelekeza kitu gani Nairobi wanaenda kufanya na mazuri gani ambayo wataenda kutuletea. Usikose kusubscribe, kushare na kucomment. Nyuma kamera ni yule yule MC Touches. Twende tuweze kupata vitu vingine. Mwalimu, twende ndani tukajishuhudie. So hii ndio group yetu ambayo tuko nayo inaenda kushindana mjini Nairobi, Cheza Cheza Group from Turkana County, Kakuma. Hivyo basi kauli mbiu yetu ni
I'm strong, I'm smart, I can do anything.
Eh bwana, wako tayari. Usikose kusubscribe, kushare and comment. Nyuma kamera ni yule yule MC Touches. Tujaribu kutufollow kwenye kipindi chetu ambacho kinachokujia kila siku Jumamosi na Jumapili. Kaa hapo hapo kwenye kipindi chetu. Bye.